Kwa nini madam imekuwa tofauti sana mwanamke akiwa anahudumiwa na mwanaume, mwanaume hutomsikia akimsimanga kwa sababu ya huduma ambayo anaitoa au kulalamika, lakini mwanamke akimhudumia mwanaume ipo siku atalalamika na atasema tu. Hili linatokana na nini hasa?
Kinachotuponza sisi ni yale madawa nilokuambia. Sisi tuna uraibu wa matarajio. Tunaamini kwa sababu tumekusaidia inabidi utulipe. Sio hivyo, sio lazima. Kwanza sijakuomba. Wala haikuwa huduma. Huku niuliza kama nahitaji. Kwa sisi pia tuna kale kajiroho mbaya fulani hivi, kwamba tukimsaidia mtu ndo tumeshammiliki. Usaidia msaada ambao hutoudai, dadangu. Usimpe mtu eti mkopo, sijui mtaji eti ili awe na wewe. Haitoisha vizuri. It will not end well. It will end in tears. Kila siku tunawaambia wasikii. Mtu anakuletea matatizo, anakuelezea matatizo, anakuelezea matatizo. Unamuuliza, kwani matatizo yote haya yametokea umevumilia muda mrefu? Nimetoka naye mbali. Nani alikwambia utoke naye mbali wewe? Huoni uchungu? Watu wote waliojaa umechagua lepa anayetoka mbali. Alikuomba kwamba okay, mimi hapa nilipo nimekwama, naomba unichomoe. Hakukuomba. Kimbelembele na umbea, kiranga. Kama umemsaidia mtu, hata huu mkono wako huu hautakiwi kujua ulichotoa kwa mkono wako wa kulia. Kwa nini unanieleza mimi?
Okay.
Makosa makubwa sana tunafanya sisi. Kwa kutarajia kwamba kwa sababu tunamsaidia mtu, huyu mtu atakuwa si tunavyotaka. It's not a must. Alafu kitu kingine, sisi hapa tunakuwa yani tunatumia hisia katika kufanya mambo yetu. Tunaamini kwamba kwa sababu mtu tumemsaidia basi huyu mtu anakuwa mtumwa wetu. Kwa hiyo tunataka tumpelekeshe yule mwanaume kwa sababu tumekusaidia, nataka ufanye ninachotaka. Nataka ulale ninapotaka. Yaani umesinzia hujanipigia na kati hiyo simu mimi ndo nimekununulia. Dada, kwani ulivyonunulia simu uliniambia nimkesha kila siku? Yaani unaongea na watu wako kwenye simu yangu. Kwa hiyo ulivyonunua ulitaka line iwe napiga simu yako tu. Au mwingine anasema toka aje kwangu ameng'aa ndo anaanza kuona wasichana. Kwa hiyo ulikuwa unataka nipendeze na nisione wasichana, si nitatafuta maombi. Sio nipendeze ili nihakikishe je kweli nang'aa. Kama ulikuwa hutaki wa kumpendezesha, tafuta wa kupendeza uliyemkuta amependeza. Kwa sababu hakuna mtu yote anayependa kitu ambacho hakijang'aa. Wewe ndio ulikuwa una matatizo uliopenda ambayo hajang'aa. Ndio maana ukabidi umtengeneze kwanza. Kwa hiyo sisi wenzako ambao hatuna matatizo tukiona aliyeng'aa tuache tumpende. Tumemwona ameng'aa. Sasa tumwachie nani na ameng'aa? Kuna watu weni wako hivyo. Lakini kitu kingine pia kinachonishangaza, mwanaume akikosa kazi, kuhudumia nyumba inakuwa ni mtikisiko mkubwa sana. Lakini mwanamke akikosa kazi, kuhudumia nyumba wanaume wala huwa hawajali. Mfano hii historia nilokuhadisia hapa, huyu kaka, ni yeye alikuwa anahudumia nyumba yake 100 kwa 100. Lakini mke alivyohudumia nyumba wiki mbili tu, vituko vimetokea.
Na akajiona
Sasa tujiulize sisi aliyetuloga nani? Hadi akajiona yeye ana mamlaka ya kupangisha mpangaji kwenye nyumba ya familia. Yaani wewe umpangishe mtu kwenye sebule yangu eti kwa sababu eti wewe majukumu yako yashakushinda. Kweli? Hata mwezi hujapita toka niache kazi, toka niachishwe hiyo kazi, unaniletea mpangaji. Yaani sisi tuna shida kubwa sana.
Umenikumbusha kuna rafiki yake anasema, baba unavyomuona hapa alimuoa mama akiwa ameshajenga banda hili la uani, lakini amejenga nyumba hii na hii na hii, lakini mama siku akimcharua baba anamwambia kabisa, huna chochote hapa, vyote hivi ni vya kwangu.
Ni kweli.
Ananiambia na baba ni mpole sana, kwa hiyo anabaki tu amenyamaza kimya.
Yaani
Anasema vyote vile sio vya kwake.
Yaani ukitaka
Kakuta uwanja ushanunuliwa
Ukitaka umwenze mwanamke, uishi naye kwa amani, wewe kubali yote anayoyafanya. Usipende ile ligi naye, haitokusaidia kitu chochote ile ligi. Kuna mwanamke aliingia mtandaoni akasema, Mimi naitwa fulani bini fulani, ni mke wa fulani bini fulani. Mume wake kakaa, ye kaeka simu mbele, mume wake yuko nyuma yake. Asema nakutajia mambo matatu ambayo yananifanya mpaka siwezi kuachana na mume wangu. Mume wake akasema matatu tu? Akamwambia hapana, mambo machache. Mume wake akasema ehe. Asema la kwanza, nikimwacha mume wangu nitakuwa nimemfanyia favor kubwa sana. Yaani aepukane na mtu kama mimi siwezi kumuacha. Hivi ninavyompelekesha. Mume akaanza kucheka. Akasema jambo la pili, nikimwacha mume wangu atakuwa tajiri. Kwa ninavyonunua vitu hovyo siwezi kumwacha. Sitaki awe tajiri. Nataka abaki hapo hapo. Mume akacheka. Jambo la tatu, siwezi kumwacha mume wangu kwa sababu yani atafurahia sana. Na mimi kazi yangu ni kumvuruga akiwa amefurahi na kumfurahisha akiwa amevurugwa. Kwa hiyo mimi siwezi kumwacha huyu mwanaume. Mwanaume alicheka akasema da, kumbe ni yale yale matatu. Ni kweli ni hayo hayo matatu. Na wanawake wote wako hivyo. Ni kuvuruga ukiwa umerelax, ni kurelaxisha ukiwa umevurugwa. Alafu kishakaa vizuri ni kuvuruge tena.
Unavuruga tena.
La pili, kukukera kwa kadri ninavyoweza. La tatu, kutumia hovyo hela. Majukumu ni hayo. Na kukuuliza ukifa utatuachaje? Utafikiri mimi nilikubaliana na Mungu kwamba wewe ndio utatangulia. Sasa wewe mtu akikuuliza wewe ukifanya mambo haya sasa hapa utatuachaje ukifa? Muulize swali muhimu. Ah, kwa hiyo utaniua?
Ongea na Mungu.
Ah, kwa hiyo umepanga utaniua? Maana yani una uhakika mimi ndo nitakufa. Unakajisumu mahali. Yaani neno lake kubwa mwanamke yote, neno lake kubwa, ukifa utatuachaje? Yaani kana kwamba kuna mahali uhakika ameambiwa kwamba huyu atakufa Alhamis, wewe utakaa wiki 3 ndio wewe na yeye tutakufa. Hawaamini kwamba kuna siku anaweza yeye akatangulia. Lakini mimi nadhani ni kwa sababu ya hizi hila tunazofanya. Tuna hila mashallah. Mtu anaweza kawa amelala alafu tunamwamsha. Tunamwambia amke. Kwa nini? Mbona umeniambia niamke? Juzi wakati ulikuwa unavaa viatu, ulikuwa unavaa viatu kama vile umenikasirikia. Je, bado umenikasirikia? My dear, nimetoka kazini hii asubuhi. Sasa hivi hapa nilikuwa nimelala. Kwani unaniamsha ili uniulize kwa nini nilikuwa nimekasirika? Alafu jana ulikuwa unaongea na mimi kana kwamba vile hunipendi. Hivi unanipenda wewe kweli? Kweli ndo niamshe usiku? Unaweza uamshwe, uambiwe uamke upige story kwa sababu yeye usingizi umepaa. Mimi sina usingizi, amka unihadithie. Wajua mapenzi yanachekesha sana. Mimi natamani watu ni washauri kitu kimoja. Kama hujapenda acha. Kama hujapendana acha, mchezo ni mbaya.
Sasa madam, tumalize na hili. Mapenzi ya kweli ni yapi?
Mapenzi ya kweli ni yenye kukuheshimu. Mtu hawezi kuwa anakutafuta jioni tu. Kwani utumiwe message ya jioni tu? Kwani wewe ni afande? Kila siku usiku anakutafuta. Wewe ni mtu wa security. Unafichwa fichwa tu. Kwani wewe ni archive? Yaani uangalie vile vitu ambavyo unafanyiwa. Ndivyo unavyowasikia wenzako wanavyofanyiwa. Na mimi nataka nikwambie kitu. Watu wasiopendwa wanajua wazi kama mimi sipendwi. Ila anakuwa anakataa hapa kwenye kichwa chake, anasikiliza moyo. Ila bwana anaweza akawa anakupenda kwa mbali. Mstahimilie tu. Mapenzi ya kweli kwanza yatakuheshimu. Pili, hutokuwa na wasiwasi. Tatu, hutokuwa na maswali yasiokuwa na majibu. Nne, utakuwa tu na utulivu na amani. Tano, maisha yako yatakuwa mepesi. Sita, hutokuwa kama mpelelezi. Kila ukikaa hivi unapeleleza tu, unapeleleza tu. Yaani utakuwa na utulivu, nafsi yako itakuwa na utulivu. Hayo ndo mapenzi sahihi. Na mimi nakusia, kama huyu mtu kila ukikaa naye wewe unajihisi kama mpelelezi, hakufai.
Mapenzi ya kweli hayakufanyi uwe mpelelezi. Na usikubali uwe unatafutwa tafutwa jioni tu. Wewe sio polisi, sio mtu wa security. Alafu sijui nitawaambiaje wanielewe. Acha nini na type. Wale mnaoandika wale mrefu, mweusi. Acheni nao. Kama we ni msichana, hakikisha umependwa ndo upende. Yaani kama umependa, acha. Lakini hakikisha kwanza umependwa ndo upende. Na kama we mwanaume, angalia msichana ambaye anakuhitaji. Msichana akikuhitaji unafikiri hata atakuwekea masharti. Ukiona unawekewa masharti na msichana, ujue huhitajiki. Eti sio utanifanyia nini ili nikuamini kweli unanihitaji, utanifanyia nini? Wenzako wala hawapewi masharti hayo. Hawapewi. Inakuwa tu ni mambo mepesi.
Madam, kwa leo unatuachaje?
Na nawaomba waendelee kuwa katika mazingira ambayo watakuwa wanapendwa na kuthaminiwa, lakini pia wajifunze kusoma alama za nyakati kwa wakati ambao wanaona kwamba huu wakati sio sahihi, wajiweke mbali. Lakini pia kusikiliza zaidi ya akili kuliko kusikiliza moyo, kwa sababu moyo ndo kama hivyo tunasema utapotea sana kwa kusikiliza moyo. Naam.
Shukrani sana madam, shukrani sana kwa elimu hii ambayo umetupa kwa siku hii ya leo. Bila shaka mtazamaji wetu na msikilizaji ameweza kufaidika na yale yote ambayo umetufunza kwa siku hii ya leo. Lakini madam, labda kabla ya kuhitimisha kabisa, uwaambie watazamaji pamoja na wasikilizaji wetu kwamba ni yapi Madam Leila ambayo anayoyafanya licha ya elimu hii ambayo anayoitoa.
Mimi ninajishughulisha na shughuli hizi za kutoa ushauri nasaha na malezi. Na pia natoa therapy. Nafanya therapy kwa watu waliokumbwa na masuala haya, matatizo haya ya kisaikolojia. Mfano, mtu anapata shida katika kulala, mtu mwingine anashindwa kuwa na mahusiano thabiti, mtu mwingine anakuwa na hasira zilizopitiliza, mtu mwingine anakuwa na magonjwa au matatizo ambayo yeye mwenyewe haelewi. Lakini watu wengine wanakuwa wanakumbwa na wasiwasi. Mwingine anasema mimi nina muda mrefu sina furaha, sijisikii furaha. Kwa hiyo natoa pia hizo therapy, lakini pia ni mentor au anasema mwelimishaji rika wa masuala ya watu wanaotaka kujiboresha, kuwa bora zaidi, kufikia ndoto zao. Lakini pia mimi ni student coach ama mshauri wa wanafunzi, kujitengenezea namna gani wanaweza kufaulu masomo yao, namna gani wanaweza kuperform, lakini namna gani wanaweza kuwa wanafunzi thabiti au sahihi kupitia mradi wetu ule nadhani unaofahamu unaitwa Shujaa wa Skuli. Tumewasaidia vijana wengi sana kutimiza ndoto zao za kimasomo, lakini pia kufikia level ya juu zaidi katika ufaulu. Naam.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, madam, na asante kwa muda wako kwa siku hii ya leo. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Shukrani sana.
Tukutane wakati mwingine tena. Endelea kufuatilia akaunti zetu kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote ambacho kinawekwa hapa ili uweze kuyapata mengi mazuri ambayo yanapatikana. Tukutane wakati mwingine. Kwa niaba ya crew nzima ambao wamehakikisha kwamba matangazo haya yamekujia popote pale ulipo, nyuma ya kamera Saidi Abdallah mwana wa Chembea, engineer huyu pamoja naye Hussein mwana wa Amiri. Mimi ni Khatib Salim Omar, lakini shukrani za kipekee kwake Madam Leila Abubakar. Asante na kwa heri. Wakati mwingine tukutane inshallah.